Ukiendelea kufanya hiki unachokifanya, sitajali kuwa wewe ni dada yangu, nitakuua.
Najua unashangaa sana, ila tu nikwambie, kama unataka kushangaa, pa kushangaa sio hapa. Nenda kashangae feri. Mia inazama, meli inaelea.
Baba, umerudi lini? Mbona tulikutafuta sana?
Na nikuulize, hapa umekuja lini?
Mimi hapa nimekuja leo.
Sasa basi, nasemaje? Nasemaje? Kama umekuja leo, na mimi pia nimekuja leo leo. Alafu we binti wewe, wewe binti wewe, wewe ndio chanzo cha chama changu kuvunjika.
Unajua baba.
Keep quiet. Alafu hilo neno baba futa. Acha nimalize kula, alafu niingie huko mtaani, nitadili na mmoja baada ya mwingine. Yaani yeyote ambaye aliyesababisha chama changu kuvunjika. Sitojali kwamba ni mwanangu, mkwe wangu au mwanachama wangu. Sicheki na yeyote.
Hivi wewe kwa nini unapenda kunidhalilisha kiasi hicho? Eh? Kilichokufanya utoke hapa nyumbani kuinua miguu yako na kwenda nyumbani kwa kina Pascal ni nini?
Kaka, sasa mimi nimekudhalilisha kitu gani? Mimi nimeenda kwa kina Pascal, nilikuwa namfuata wifi yangu Jazira. Na nia ya kumfuata wifi Jazira sio kama nilimfuata kwa ubaya, nilikuwa nataka tu anisaidie kwenye mambo yangu.
Akusaidie nini? Kipi ambacho akusaidie Jazira wewe? Yaani unatoka hapa nyumbani unaenda tena kwenye familia ya kina Pascal ili mradi tu ukamuone huyo mwanamke. Unataka tena kuharibu penzi la watu? Wewe si ulikataa mwenyewe? Kuna mtu alikulazimisha? Wewe si umemkataa kijana watu, kaomba msamaha mpaka amekoma. Haya, unataka kuharibu hayo mahusiano?
Ila kaka, mimi si nilikwambia unisaidie, ukitaka kunisaidia.
Nikusaidie kipi? Ambacho unahitaji nikusaidie wakati umeharibu ni kipi? Naomba unisikilize wewe mwenda wazimu wewe. Siku nyingine ukitoa miguu yako hapa kwenda nyumbani kwa kina Pascal, nitakukata miguu hiyo. Na kuheshimu sana dada yangu. Sihitaji unizalilishe sehemu za watu. Isionekane kama mimi nimeanza kujipendekeza pendekeza kwa kina Pascal. Koma. Unanijua vizuri.
Habari yako?
Salama tu, sijui wewe.
Niko poa, nikusaidie nini?
Nilikuwa namuulizia Pascal. Sijui nimemkuta.
Hayupo. Wewe ni nani?
Mimi ni rafiki yake. Naitwa Abi. Sijui mwenzangu ni nani kwake.
Mimi ni mke wake.
Sasa sijui ni ameenda anarudi baadaye au ni anakaa muda mrefu.
Sijui ratiba zake kiukweli.
Sawa. Basi nisaidie mawasiliano yake kama utojali.
Wewe si rafiki yake? Unakosaje mawasiliano na rafiki yako?
Namba yake niliyokuwa nayo ya zamani haipatikani, na ndio maana naomba mawasiliano yake mapya.
Kiukweli siwezi kukupa namba bila ruksa ya mwenyewe. Utanisamehe kwa hilo. Uwe na siku njema.
Mimi shemeji, nimefanya kama ulivyoniagiza. Nimefika pale nyumbani kwa Pasa, lakini yeye sijamkuta. Nimemkuta huyu mke wake na nimemuulizia Pasa, anasema hayupo. Nimemuomba mawasiliano mapya ya simu, amekataa kunipa. Yaani kwa ufupi ameshindwa kunipa ushirikiano.
Yaani sijui hata nianzie wapi. Nashindwa kuamini kabisa. Hivi Pasa mimi ni wa kunifanyia hivi kweli? Tuachane hayo shemeji yangu. Mimi leo nilienda kwa Mzee Shah. Nilikuwa na mazungumzo na ifi yangu Jazira. Ila bahati nzuri na Mzee Shah pia alikuwepo.
Mzee Shah? Hapo kinachofuata kwangu ni kifo.
Kifo?
Amna. Basi uwe na wakati mwema.
Sasa mbona unaondoka bado hujamaliza hata maongezi?
Hivi Zoya, unapenda haya maisha ninayoishi mpaka unanizuia? Eh?
Ndiyo nakuzuia. Hivi unaelewa kupotea kwa ile chupa imeleta madhara gani? Au nini kinaendelea kwenye hii dunia?
Nielewe, nisielewe. Mimi ninachotaka nataka kwenda kufanya kazi Dodoma tu. Basi, full stop. Na hapa nashukuru ile chupa ilivyotoka mikononi mwangu. Naishi kwa amani.
Unashukuru chupa kuondoka mikononi kwako, sio? Kwa sababu hujui tu nini kinaendelea. Yaani huelewi panjuani.
Sielewi nini sasa hapa?
Acha tu nikwambie ukweli. Hivi unajua kwa Sabrina amerudi?
Sabrina amerudi?
Maamuzi ni yako. Ubaki hapa au uende Dodoma. Hiyo ni wewe sasa.
Sasa kama Sabrina amerudi na Mzee Shah atakuwa amerudi.
Ehe. Huyo rafiki yangu aliyokuja alikuwa anataka nini?
Alikuja tu kukuelezea na akaomba namba yako. Lakini bahati nzuri sikumpa.
Umefanya vizuri sana kutompa namba. Na nahitaji ufanye hivyo hivyo kwa mtu mwingine yoyote.
Ehe. Ulisema ukiondoka ukirudi kazi yangu itakuwa imeisha. Tunafanyaje? Maana nataka kuondoka.
Ni kweli nilikuahidi hivyo, lakini nilikuwa na ombi moja. Nipe muda zaidi. Nivumilie kidogo, kuna mambo nataka niweke sawa. Baada ya hapo nitakuruhusu uende. Sio kwa sasa tafadhali.
Sikiliza Pasa. Mimi kwenye lala sitaki mzaha kabisa. Ili dili hili liendelee, inabidi uniongezee pesa. Kama hutaongeza pesa, mimi na wewe mkataba wetu uishie hapa.
Wala unapenda sana pesa eh?
Ina maana wewe hupendi pesa?
Okay, sawa. Tufanye hivi. Katika ile pesa ambayo tumekubaliana, mimi nitakuongeza asilimia 20. Nafikiri hiyo inaweza ikakutosha kwa kipindi hichi ambacho nakuhitaji bado, mpaka pale tutakapofikia wakati nitakuruhusu uende.
Hayo ndio mambo ya kuongea mimi na wewe. Na kuhakikishia nitafanya kazi yangu jinsi inavyopaswa.
Kuna angalizo moja nataka uzingatie. Sihitaji mtu yeyote ajue kwamba mimi na wewe tunafanya maigizo. Sitaki mtu yeyote ajue kinachoendelea ndani ya hii nyumba zaidi ya mimi na wewe tu. Mtu mwingine yeyote wa nje abaki kuelewa kwamba wewe ni mke wangu kwa sasa. Kwa hiyo yanayoendelea ndani, wanasema siri ya mtungi ajuae kata. Kwa hiyo wewe ni mtungi, mimi ni kata. Tubaki na hii siri.
Watu wa nje wasijue chochote kinachotokea. Umenielewa nafikiri katika hilo?
Sawa mume wangu. Kama pesa ipo, nitafanya kazi jinsi unavyotaka.
Ngoja nikapumzike.
He. Umetaka kuniaga sasa hivi hata dakika 5 hazijapita. Ina maana tayari umeshapumzika?
Kuna kazi ya dharura inabidi nikaifanye. Kwa nataka niende mara moja chapo alafu then nitarudi baadaye.
Lakini hiyo ofisi yako isiyokuwa na mapumziko watakuua. Yaani ndio kwanza umetoka safarini. Mara ameshakupigia simu.
Ukikubali kuolewa, sharti ulale bila nguo. Na sina jinsi kwa sababu ndo kazi. Kwa acha tu niende.
Mimi naona hata Hanifa alimshinda haya. Yaani uko busy sana. Hata muda kukaa na familia hauna.
Sasa habari za Hanifa zinaingiaje hapa? Niko mimi na yeye tunazungumza. Anyways, tuachane na hayo. Natoka. Mtu yote akija kuniulizia, utafanya kama nilivyokuagiza.
Sawa, nitafanya kama unavyotaka. Manake sina jinsi.
Sawa. Uwe na siku njema. Kwaheri.
Mwanangu Chite. Nashukuru mzigo nimeupata.
Ah, umefika baba eh? Basi kama umefika ni jambo la kushukuru Mungu kwa sababu nimefanya vile ambavyo utakavyo.
Ah, sawa, mimi nakujua wewe mzungu bwana, huwezi kukosea vitu kama hivyo. Sasa
Ndiyo baba.
nataka nikuulize swali kidogo.
Sawa.
Kwani katika hii barua hii umeweka kiasi gani?
Kwenye bahasha nimeweka 30,000 mzee. Vipi, kuna tatizo?
Ah, tatizo hakuna, hakuna tatizo. Ila tu unajua hii pesa nataka kufahamu kuna kiasi gani. Lakini sawa. Kwa hiyo mimi nitakupigia basi nikishamaliza na wiki jana hapa.
Basi sawa mzee wangu, hamna shida.
Kwa hiyo Faza, yani ina maana huniamini mimi mpaka umeamua umpigie simu Chite?
Kijana, sio kama sikuamini. Hii ni pesa. Na pesa haijaumbwa na Mungu, imetengenezwa na binadamu. Lolote katika pesa inaweza likatokea.
Najua kama pesa ametengeneza binadamu, hazijaumbwa na Mungu. Sasa unapoona hapa mimi ningesema nibanie, ningebania shilingi ngapi?
Hilo swala kubania sijasema mimi. Wewe ndio umesema swala kubania. Utakuwa umebania shilingi ngapi utajijua mwenyewe.
Sijapenda, huu ni udhalilishaji. Yaani umenizalilisha.
Nimekudhalilisha? Wewe unajua namna ya kudhalilishwa wewe? Kudhalilishwa tulizalishwa sisi enzi ya kipindi cha vita huko ya Idi Amin. Nyinyi sasa hivi vijana mnajizalilisha wenyewe. Angalia ukitembea. Kuwa umeshusha mpaka kwenye makalio. Sasa nani alikuzalilisha? Sio mwenyewe?
Sasa Faza, unajua nilipotoka mbali kidogo, si unajua nauli sina. Kwa hiyo ungefanya hata mchakato wa buku hapo, nipitie miogo kidogo niongeze strong. Si unajua nimetembea muda mrefu.
Kumbe wewe bangi eh? Tena bangi zenyewe za keko. Huyu alokutuma huko hajakupa nauli? Na uhakika kakupa zaidi hata hiyo aloweka hapa. Hebu nenda ukaacha kujidekeza.
प्रोफेसर कौन है वो? मेरी बहुत प्यार करती हो प्रोफेसर।
Ni nani? Na umewezaje kuingia humu ndani bila ruhusa ya wenyewe?
Kuna Kiswahili kina neno moja linaitwa mbadala, naona ndio hiki umekifanya hapa. Swali ambalo ilibidi nikuulize mimi, wewe ndio unaniuliza. Kwanza unaniuliza wewe kama nani?
Mimi ndo mama mwenye hii nyumba. Sasa nakushangaa unavyoniuliza habari zako ambazo hazina kichwa wala miguu.
Mama mwenye hii nyumba, jina la heshima na mimi unalipataje? Wewe sema hivi, wewe uko hapa ndiye golikipa wa kudaka mipira ya mshahara watoto wenzao wanapoicheza. Kwa maana kwamba nadhani wewe ni mchepuko wa huyo anaishi humu, au tunaweza tukasema mpango kando, au tukasema katakiu fulani hivi.
Hivi wewe mzee, una akili timamu kweli wewe? Eh? Yaani mimi nakuuliza vitu vya msingi, unaleta ujinga ujinga wako. Au ni chizi wewe?
Kweli mimi ndiye sina akili, si ndio? Mimi ndiye sina akili. Unathubutu kunyanyua mdomo wako na kuniambia kwamba sina akili? Hivi unanijua? Ushakunisikia? Wote waliojaribu kunyanyua midomo yao na kuniambia neno baya, wengi wao niliwala kwa pilau. Huo ndio utaratibu wangu. Kwanza nikuulize, Pasa yuko wapi?
Nitakwambiaje Pasa alipo wakati sikufahamu?
Bado unazidisha hoja juu ya hoja. Sasa sikiza. Mimi kama mimi, mimi kama mimi, nasemaje? Nasemaje? Sasa hivi naondoka. Nitarudi tena. Lakini hii sura hii ambayo unaijibu sasa hivi sio sura ambayo itakayorudi.
Lakini Pasa amesafiri kikazi. Samahani. Akija nimwambie naye alikuja kumuulizia hapa.
Kumbe adabu ya kuongea unayo, lakini haijatosha. Mwambie hivi, babake alifika hapa.
Professor कौन है वो? मेरे बहुत प्यार करती हो प्रोफेसर, मेरे बहुत प्यार करती हो, प्यार करती हो प्रोफेसर।